Ongea, ongea na rekodi.
Mwanzo Bora siku 1000. Karibuni wageni. Mimi kwa jina naitwa Sara Mwaimbano, ni mkazi wa hapa Ilolo. Katika familia yangu nina watoto wanne, lakini katikati ya watoto wanne kuna watoto watatu nimewalea, lakini nilikuwa sina ujuzi au nilikuwa bado sijapata mafunzo ya kuwalea watoto. Wale watoto nilikuwa nawapatia bado hawajafikisha miezi 6, nilikuwa nawapatia maji ya sukari, lakini pia niliona madhara yake. Walikuwa wanapatwa na homa mara kwa mara, walikuwa wanapatwa na tumbo wanahalisha. Lakini nilipompata mtoto wa nne, nilipata mafunzo kupitia kwa wahudumu, katuletea mafunzo ya Mwanzo Bora, nikayazingatia yale mafunzo. Nilipopata mtoto wangu sikumpa kitu chochote, na sasa hivi ana umri wa miezi 2 na siku 13, anaendelea vizuri, hapatwi na homa, hapatwi hata na tumbo lile ambayo tayari lilikuwa lina wapata zake.
Hebu tumuone dada. Mtoe kwenye kanga vizuri. Hello. Hello. Mtoe kwenye blanketi vizuri ili tumshike. Endelea kuongea.
Alafu kingine ambacho tayari nilikipata kwa ajili ya wahudumu wa Mwanzo Bora, walinishauri kwamba nilime bustani pale nyumbani kwangu, na ile bustani nimeilima, nimepanda mboga za majani, na zile mboga za majani ndizo zinazonisaidia ninakula kila siku. Kingine ambacho tayari kinaniwezesha ili maziwa yatoke mengi, ninakula mboga majani, ninakula matunda, pia na mafuta, pia na sukari. Alafu na nafaka pia ninazitumia, natumia mtama, natumia ulezi, natumia mchele na kadhalika. Halafu kingine ninatumia kula nyama na maziwa na mayai. Hicho kinachonifanya ninakula ninashiba, halafu na maziwa yanatoka mengi mpaka mtoto wangu nanyonya anakuwa na afya nzuri. Mwanzo Bora, siku 1000.